Nakupeleka sasa kwenye darasa ujanja. Ninaye Maalim Qassim, my brother, karibu upate kulipata.
Nari nari.
Tunakuwa na watu wanasemaga maji ni mahaba, unajua wewe na maji ni mahaba, lakini kuna matabaka yake. Kuna moja anaitwa jina Ashk. Ashk
Ashki ndio jini mahaba. Kwa hiyo lakini wana aina mbalimbali.
ndo yeye. Kwa afu ana aina tofauti.
Na
Ashki ndo kusema ashki ndo jini mahaba. Wakisema mtu akisema mtu yule ana ashki ndo jini mahaba.
jini ashk. Na jini ashk.
Ashki. Hebu tumwelezee leo anakuwaje, visa vyake, mambo yake na kile ambacho unaona kinaweza ukiwa naye, dalili zake na vitu vyake na vinaweza vikaharibu kwenye ndoa kwa kiwango gani?
Leo kuna watu wameuliza masuala ya huyu jini ashki ambao umeuliza hapo jini mahaba. Jini mahaba si aina ya jini bali ni tabia za majini. Ni tabia za majini.
Za majini.
Wale majini wanaopenda zinaa, uzinifu ukiwa naye, na wale wako aina nyingi dada Sakina.
Au ukiwa naye
Kuna mwingine anaweza akaa na bedui, lakini bedui alikokuwa naye anapenda tabia hizo za kufanya fanya zina mapenzi. Sasa yule mwenye jini bedui na akaa na yule bedui wake akawa na habari ya ashki ya tabia za mapenzi, mtu huyo akiwepo katika ndoa unaweza ukamkimbia, yeye akuwa hachoki katika habari ya mapenzi. Naam, yani muda wote anataka lile tendo. Kuna mwingine anaweza akawa na jini yule jini majiti, lakini akawa na tabia za mapenzi. Huyu anaweza akaharibu ndoa. Yawezekana tu mumewe ama mkewe anajiandaa katika lile jambo, yeye habari zote, hamu zote zimeondoka. Kuna mwingine jini muldami, yeye anapenda naye anakuwa na tabia hizo za mapenzi. Yule akiwepo naye anaweza akaharibu ndoa. Kwa mwanamume inapelekea matatizo ya kutokuwa na hamu, tutakuja kuzungumza mbele dawa zake. Kwa mwanamke naye inapelekea matatizo kutokuwa na hamu, na wakati mwingine kusikia maumivu katika tendo la ndoa. Mtu huyo akatoka akaenda hospitalini, lakini dalili tatizo linalopelekea hali ile lisionekane. Kumbe sababu ya msingi ni huyu jini mahaba ashiku. Na utajijuaje? Dalili ziko nyingi. Unaweza ukajikuta una matatizo ya kichwa cha mara kwa mara kisichokuwa na sababu, kinauma kupita kiasi. Ukifika hospitalini unapimwa, tatizo halionekani. Unaweza ukajikuta mtu na hasira, na hao ndio majini wanaongoza kwa kuharibu ndoa na Sakina. Unaweza ukampenda mwenzako akiwa yuko mbali, akiwa karibu unamchukia bila sababu.
Hutaki hata kumuona.
Unamisa kwa mbali, ukiwa karibu hutaki kumuona.
Tatizo hilo linakuwa.
Na ni yule shetani wa kijini anakuwa atia hasira kwa sababu anakuwa anakaa kati yenu kuchochea huku ugomvi huku ugomvi.
Ashki huyo.
Mwingine mwanamke anaweza akawa na tatizo kutopata ada zake vizuri, akafika hospitalini akapimwa matatizo yote yasionekane, lakini ada yake haipatikani, lakini akipimwa hospitalini matatizo hayaonekani.
Hayaonekani.
Nayo ni dalili ya jini huyu, kwa sababu anakuwekea ule uchawi unaoitwa alkhadhafat rahmia katika mfuko wa uzazi, anapelekea vitu kama hivyo, ada hazipatikani, anapelekea maumivu ya tumbo kupita kiasi, anapelekea wakati mwingine maumivu ya kiuno kupita kiasi, ama mwingine akipata ada anapata maumivu makali kabisa, na zikaja nyingi kupita kiasi au zikaja chache. Zote hizi ni dalili za jini ashikun. Lakini mbaya zaidi jini huyu la Sakina huwa anaharibu kizazi wakati mwingine. Mimba, mjamzito akasipata ujauzito, ama akipata ujauzito unaharibika, ama wakati mwingine akaharibu mpaka upande wa uchumi. Leo kuna watu kabla hawajaingia katika ndoa alikuwa na kipato kizuri, lakini baada ya kuingia tu katika ndoa kipato kikaporomoka. Ukaanza kukaa ukaona mimi Sakina huyu fulani sina nyota naye.
Ndio.
Kumbe sio nyota, bali yule jini huwa anakutieni nuksi za makusudi akuharibieni, ili sasa mwanamke anapotaka huduma, ninunulie kitu fulani, kumwambia mumewe, mumewe awe hana kitu na akiwa hana kitu wakati huo huo anachochea hasira, atamjibu katika lugha sio nzuri, na huku kila anachotaka hapewi.
Ili akuharibie mipango.
Mwisho wa siku anaona hapendwi, mwisho wa siku anaingia katika kufarikiana, bimaana ndoa inaharibika. Huyu ni miongoni mwa majini hatari kabisa, na ambaye zaidi wengi katika majini hao hawapandi kichwani. Unajua, ni bora uwe na jini uwe unapandisha, inakuwa rahisi kujifahamu kuliko uwe na jini hapandi kichwani, anakaa tu anakutia kibri, dharau, na mwingine haamini kabisa.
Ndio. Anakaa tu.
Ukimwambia wewe una jini ashikun katika mwili wako, anakwambia mbona mimi sipandishi?
Na anatia dharau. Wakati mwingine hata ukimwambia tuende kwenye misomo, au wakati mwingine hata ukimpa dawa hatumii kwa kujiona yeye mzima, kisa hapandishi.
Mzima ni shida eh?
Ni shida ya hali ya juu.
Afanyeje mtu huyu kuepukana na matatizo haya au nani hii, au apate furaha ya ndoa kama mwanzo, au pia kuweka kipato kama ambavyo alitarajia? Tunaingia kwenye ndoa ili sisi tuna kipato, lakini umeoa tu tayari imeingia dhima kubwa ya kukosa riziki ya kila kitu.
Anatia nuksi. Naam, nuksi.
Kwa hiyo tunafanyaje? Kupitia dua, kupitia nini, inakuwaje hii?
Kwanza dua ni kitu muhimu kabisa, lakini wakati huo huo huyu jini ashikun kwa kuwa hapandi, mara nyingi mbali ya dua huwa tunamsaidia ndugu yetu mwenye tatizo hili na dawa.
Mm,
Dawa ziko nyingi kabisa. Kuna dawa za kunywa apate, kuna mafusho apate, na kuna dawa za kupaka kama mafuta.
mm,
Ni dawa hizi za aina tatu. Ukipata hizi dawa ndio zitamtoa huyu kiumbe katika mwili wako, kama hasira, kama nuksi, vifungo, au mwingine alikuwa hajaolewa haolewi, bimaana yule kashamfunga asiolewe, au mwingine alikuwa hajaoa haowi, kashamfunga asioe.
mm, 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 mm,
Kwa hiyo dawa zipo kwa mtu ambaye kwamba amekaa pengine anafuatilia mambo ya miti miti, anafahamu.
mm, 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 eh,
Nafikiri hizi nitakazomtajia itakuwa anazifahamu, unaweza ukajiandalia mwenyewe na ukatumia, na insha Allah mambo yatakaa sawa sawa.
mm, mm. Ehe.
Kuna kitu kimoja inatakiwa mizizi kwanza ya muharipaka.
Haya, tupe
Muharipaka, mnifahamu?
paka.
Wengine wanaita muharipaka, wengine wanaita muhari wa paka.
Mm, mm, mm,
Mizizi yake upate mizizi ya mkarafuu, mizizi ya mkarafuu, waliokuwa Zanzibar wanafahamu mizizi ya mkarafuu.
mhm. Mkarafuu
Upate na mizizi ya mvule, mizizi ya mvule.
ya mvule.
Mizizi hiyo mitatu: muharipaka, mizizi ya mkarafuu, mizizi ya mvule.
Mm. Naam, ya mvule. Mm,
Hii mizizi yote kwa vitu vyote kwa pamoja unachukua na unachukua ubani, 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 kila mmoja anakuwa anafahamu. Unaweka kwa pamoja katika sufuria, unachemsha.
mm,
Ukisha kuchemsha yale maji yanayopatikana sasa, ile itakuwa ni miongoni mwa dawa moja katika zile dawa tatu.
mm, mm.
Hii inapatikana dawa ya kunywa, kama tulivyosema dawa ziko za aina tatu.
Tatu. Mm,
Sasa utapata maji yale yaliyochemka na yale mizizi, itakuwa unakunywa nusu kikombe kutwa mara mbili, nusu kikombe kutwa mara mbili, utakunywa kwa muda wa takriban siku 7 mfululizo.
mm. Kutwa mara mbili. Mm, mm,
Umenifahamu? Asubuhi na usiku. Unakunywa kwa nini? Tumesema huyu anapelekea mpaka ada zipatikane.
mm,
Unakunywa kwa nini? Tumesema huyu anapelekea wakati mwingine ladha tendo la ndoa inaondoka.
mm,
Kwa hiyo utakapokunywa unapelekea ada zako upate, unapelekea tendo la ndoa, lakini sio kwa mtu ambaye kwamba hapati tu ladha tendo la ndoa, hata hana jini mahaba akanywa.
mm, mm,
Huyu kwa yule ambaye kwamba amewekewa ile alkhathafa talamia inayosababishwa na huyu jini mahaba.
mm,
Kwa hiyo sasa tendo la ndoa utajisikia vizuri.
mm, mm,
Kwa hiyo sasa ada yako utapata vizuri, maumivu ya tumbo kwa idhini yake Allah yataondoka.
mm, mm,
Lakini tukasema si dawa hiyo peke yake, dawa ziko aina tatu. Kuna mafusho.
mm, mm.
Cha kwanza kabisa utachukua miba inayotokana na samaki. Samaki ni dawa, chakula, na ndani ya samaki tunapata dawa.
Ndiyo.
Kuna samaki mashavu yao ni dawa, yale ya ndani tunaotoa yale, unaweza ukatengeza fusho la kumtoa ama kuja kumuua jini.
Mm, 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 mm,
Tutakuja kuzungumza baadaye.
mm,
Lakini leo unazungumzia jini mahaba, nazungumzia jini mahaba, miba yake, miba ya samaki yoyote aliyekuwa mkubwa yoyote, ipondeponde vizuri kabisa miba ile.
mm, mm. Ah, yeyote yule mkubwa. Mm,
Unachukua ile miba, halikadhalika unachukua majani ya mbaazi, majani ya mbaazi, halikadhalika unatafuta magamba ya mayai ya kienyeji.
ya mbali. Mm.
Yai ukilichemsha kuna yale magamba, na yale magamba mayai la kienyeji yale, sio yale yaliyowekwa laboratory sijui.
Yeah. Mm, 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 mm,
Unapata yale magamba mayai ya kienyeji. Halikadhalika upate kitu kinachoitwa maganda ya vitunguu saumu, vitunguu saumu upate na maganda ya vitunguu maji, maganda vitunguu maji, maganda vitunguu saumu, upate majani ya mbaazi, upate maganda ya mayai, halikadhalika upate unga unaotokana na miba wa samaki.
mm. Sawa. Mm, mm, mm.
Hivi kwa pamoja ukivikusanya pamoja unakuwa umepata fusho. Kule umepata dawa ya kunywa, hapo umepata fusho.
Ndiyo. Push.
Bimaana unakunywa ile dawa, lakini wakati huo unajifusha hivi vitu. Kujifusha nao utakuwa unajivuta kutwa mara mbili kwa kujifunika gubigubi, kuotia katika mkaa wako, ile moshi unaotoka ni miongoni mwa dawa kubwa za hili tatizo la kumuondosha jini ashi katika mwili wako.
Mm. Tatizo au mahaba maarufu ile jamani.
Na Hali kadhalika kuna ya kupaka na zote lazima upate. Kwanza unachukua mafuta ya alizeti, mafuta ya Alizeti, unachukua haltiti.
Alizeti.
Haltiti inapatikana katika maduka ya dawa za asili. Unachukua haltiti, unachukua na miat saila. Miat saila inapatikana katika maduka ya dawa asili, na unachukua majani ya mrehani, majani ya mrehani, vitu vyote hivi kwa pamoja. Miat saila, majani ya mrehani, halikadhalika mafuta ya alizeti. Unapika kwa pamoja, unachemsha kwa pamoja. Ukichemsha kwa pamoja, baadaye unachuja vizuri, unapata mafuta ya kujipaka. Yana harufu kali kidogo, lakini mtu anatakiwa avumilie. Utakuwa unajipaka yale mafuta. Muda wa kujipaka ni muda wa usiku. Utatumia kujipaka si siku 7. Hii kujipaka utajipaka kwa muda siku 11. Kwa idhini yake Allah,
Tatizo litakuwa.
Kama ulikuwa unaota ndoto za kuingiliwa, unaota ndoto unanyonyesha, unaota ndoto umebeba mtoto, unaota ndoto upo katika maji, unaota ndoto upo katika tendo la unaolewa, mashaka yataondoka
Na utakuwa sawa.
Nuru iliondoka itakuja, nuksi na mikosi vitaondoka, mambo yatakaa sawasawa, ukali na hasira katika ndoa vitaondoka, ndoa itasimama vizuri na mambo yatakaa sawasawa.
Itakaa sawasawa.
Nari nari.